Jambo zuri kwa heshima yetu ya Tanzania, lakini wasisahau, tutawakumbusha wasisahau baba wa haya mashindano, mwanzilishi, lakini mtoa njia ni Simba. Waendelee kumpa heshima yake. Simba na wao ni kitu tofauti, kwa hiyo waendelee kumpa heshima yao Simba. Simba ndo aloanzisha kuingia timu mbili, akafata timu tatu, akafata timu nne. Ni mchango mkubwa kabisa wa 99% ni kutoka Simba. Kwa hiyo waendelee kumpa heshima yake, lakini bado tu huko tunapokwenda mbele makubwa yatakuja. Si wameingia makundi, utashangaa hata nao wengine baada ya miaka baadaye wataweza kucheza robo finali. Na waombea hatua dua tu hawa waloingia shirikisho chini, Mungu awajalie tuwaone wakacheze robo finali, ili mradi tuone kule kunatokea na nini.
MZARAMO anasema kocha wako ameishiwa mbinu bwana leo. Ameshindwa kabisa katika uwanja wa nyumbani kupata hata goli moja ili mashabiki mshangilie.
Kama kapata ugenini leo unasemaje kashindwa? Ina maana kama anashindwa basi atakuja tarehe 2 ataweza, na wewe utashangaa. Sisi tunachosemaga tu kwa Mkapa atoki mtu, sidhani kama huyo katoka. Katoka hapo akiinamia kichwa chini miguu juu. Kwa hiyo kivyovyote Simba tumeondoka na matokeo tunasema.
Sawa, MZARAMO, umeonaje kiwango cha Elie Mpanzu? Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii muda huu ukipita wanazungumza mengi kwamba ameshuka kiwango Elie Mpanzu Kibisawala.
Naamini mtu mpaka anasema hivyo kwa sababu kaona kuna vyuma vingine vilivyokuja navyo ni hatari. Kwa hiyo ile Simba ya kumtegemea mmoja tu Elie Mpanzu atatupa kitu hakuna tena. Lakini umeona Elie Mpanzu vitu anavyovifanya, anachukua anaingia ndani, lakini na wengine wapo kama hao. Kwa hiyo ina maana lazima atauona Elie Mpanzu kiwango, kwa sababu ilikuwa kila ukiingia panga pangua lazima uanze ili upate matokeo na uone soka safi. Lakini kule juu kuwe na chachandu lazima Elie Mpanzu awepo. Lakini sasa hivi hata kama hayupo Elie Mpanzu alokuwepo, usajili mzuri, na hapo tu ndo tunamsubiri Mohamed Bajaber. Hatari hiyo bwana. Wala haula wala quwata. Akichukua mali katoa pale kaleta hapa kapeleka kule kakevu, itakuwa balaa. Wana Simba watafurahi kaka.
Huyo Mohamed Bajaber.
Aya, kachapona yuko mazoezini anafanya vizuri. Naamini kama mmeenda kushuhudia mazoezi ya mwisho na nini, mmemuona akiendelea kupiga pasi za upendo na nini na nini. Mtasahau wengi sasa hivi. Kwa watu sasa hivi wamekaa mara Moses Abrahamu, mara Kibu kafufuka, sio kafufuka. Kila mtu atakuwa safi. Umemuona lile jitu mtu Simba wa Teranga. Soa. Ala, si umeona? Kila wakati yeye anataka kujaribu kuchukua watu atoke kulia amwangalie mwali kule yukoje. Je, kavaa shumizi au kavaa nini? Kila wakati. Kwa hiyo ina maana tunapokwenda wana Simba tutafurahi sasa hivi. Tutafurahi sana. Timu nzuri. Leo wana Simba wasihesabu kama tu, leo tumekuja kukamilisha tu ratiba kwa sababu tuna mechi mbili ngumu za kukamiwa. Kwa hiyo ina maana leo tumekuja na tumeficha mbinu zetu ili mradi huko mbele tukafanye vizuri kwenye hayo mawili. Lakini yote kwa yote kabisa, hao wana Simba unaowaona wanasubiri kwa hamu kwenye makundi.
Bwana MZARAMO,
Huko sasa ndio utaijua Simba ikoje.
MZARAMO wote walijua leo mtamfilisi mama leo. Baada ya goli tatu ugenini tukajua leo hapa amna saba. Jana ndugu zenu wameondoka na milioni 10. Uliona kwanza lile pira la bule?
Sasa unataka hata madawa hospitali yasiwepo, wale kule wamechukua sijui saba, usie tumechukua zile kule, na sasa utataka dawa tena zisiwe hakuna, ndugu yako akiumwa. Sasa hatutakiwi kusema tutamfilisi mama. Hiki kilichotokea sio ujue tunapenda nchi yetu, hatutaki kuwa wahujumu uchumi. Tukimfilisi sasa madawa yatapatikana wapi? Sie tushafuzu tokea kule. Kwa hiyo tunaenda kukamilisha ratiba, basi akae na hela yake, atusubirie kwenye makundi watu watakapokuwa wanamwaga ingendo.
Au ndio yule msemo wa kusema kwamba Ngedere sio kwamba hapendi chai. Hajui kwamba sukari ataipata wapi?
Wewe si unajua. Jana umemuona alivyokorofuka. Hadi msemaji wao kasema leo ilikuwa hatari leo. Kila mtu alikuwa anabinyashua. Lolote linaweza likatokea. Umeona? Kwa hiyo ina maana wao wanatakaga kwenda kwenye makundi, wanatakaga kwenda robo finali, lakini ndio hivyo tu maisha yao kama ngedere. Ngedere sio kwamba hataki chai. Kuipata chai ndio mtihani. Birika wapi, sukari, majani ya chai, kuni, kibiriti, ndo anaenda kula majani. Kwa hiyo ina maana wale wanatakaga kabisa na wao waingie huko sehemu, lakini kuna kuwa na ugumu. Lakini ninakwambieni mwaka huu kaka, Kwenye makundi tutaona mengi, kwa sababu timu yao tumeiona kaukankuvae, kila mtu anaonekana mzito. Mchezaji kawa mmoja tu Pacome, bila Pacome hamna timu. Tutaona mengi sasa hivi.
Mengi yapi Somo?
Umeona Prince Dube?
Wamemshusha kocha lakini
Dube umeona, Dube umeona?
Nimemuona kila ikimkuta inampalia, kakaa nje analia. Yale ndo mambo ya kawaida ya mpira.
Bwana Mzaramo, shukrani sana.
wameshusha kocha MZARAMO. Kocha la Ureno limetua Jangwani. Umeliona hilo?
Sawa, katoka kwenye academy kaja huku wamebeti tena.
Katoka kwenye nini?
Nakwambia katoka huko kwenye academy kaja huku wamebeti tena kama kule. Unajua kocha usichukue uzuri wa sura yake. Unaweza ukaiona sura yake nzuri kama Ravina Tandar ukamchukua alafu unakuja kuzalilika. Kwa hiyo sisi tunawaangalia, lakini tunawaambia wamebeti tena.
Kwa hiyo hafiki Krismasi.
Wamebeti tena.
Hafiki Krismasi.
Yule tarehe 29 kutiki hajatiki, lakini huyu huku mwezi wa 12 Krismasi tutamwangalia, sidhani kwa sababu anakuja kwenye hatua ngumu ngumu.
Na umeombea dua la kwa shirikisho, wewe umemwacha. Umeombea dua
Si atuombea nani dua bwana. Wewe ukumbuki walivyokuwa wanatuambia sisi tunamfunga mtu, wanatuambia wana corona, alafu wao wanatolewa. Sie tunamfunga mtu kwenye mashindano ya klabu bingwa tunafanya vizuri mpaka kuhakikisha tunabeba timu mbili. Wao walikuwa wanasema tunawafunga wana corona, wao wakiingia kwenye timu ndogo tu kama Vipers wanapigwa nje ndani wanaondoka. Kuna kipindi walikuwa wameingia wakasema watafia uwanjani ugenini, hapa walifungwa na Vipers nakumbuka. Baadaye ukawaona hata yule msemaji aliyokuwa wetu yule Kumbahenga akakaa kwenye benchi pale wanasema hatuchezi, lakini wachezaji nendeni mkafe uwanjani.
Rivers United.
Tena sio kucha, ilikuwa Rivers. Akawaambia wachezaji twendeni mkafe uwanjani mpaka tushinde. Mwisho wa siku wapi wakaondolewa. Sisi tunawafunga kina Al Ahly, tunawafunga kina Jay Soula, wanatuambia wana corona. Wao Rivers corona alikuwa ana.
Ndio. Umeingia katika
Yule mzuri, na sisi tumeapia sasa hivi kila atakayekuja tumfunge. Yaani ligi tunakwenda mpaka mbele, basi sisi tuwe kule juu kule, kushuka iwe mtihani, labda watu watuzidi michezo.
Ni kwamba mnamuhofia Azam kiasi hicho mpaka kumtunzia majeshi?
Unajua kuna timu ambazo zipo ukikutana naye lazima ujipange. Uendi kwenda una relax kama unakutana na timu. Na sasa hivi ligi hii haina uwekezaji, sijui nani pale yuko yule fulani na maji yake na nini, hakuna. Kwa hiyo ina maana tunapokwenda kila mtu anaenda kupambana. Ulimuona juzi kati alivyoenda Mbeya yule jamaa yangu alivyo na chuma cha pua, mwisho wa siku analalamika. Kwa hiyo sisi hatutaki iwe kama ile. Kwa hiyo kila atakayekuja basi tutamfanyia kazi vizuri na wana Simba watafurahi.
Timu nne kutoka Tanzania zimefuzu: Simba, Yanga, Azam na Singida. Neno kwako kama Mtanzania.
Jambo zuri kwa heshima yetu ya Tanzania, lakini wasisahau, tutawakumbusha wasisahau baba wa haya mashindano, mwanzilishi, lakini mtoa njia ni Simba. Waendelee kumpa heshima yake. Simba na wao ni kitu tofauti. Kwa hiyo waendelee kumpa heshima yao Simba. Simba ndo aloanzisha kuingia timu mbili, akafata timu tatu, akafata timu nne. Ni mchango mkubwa kabisa wa 99% ni kutoka Simba. Kwa hiyo waendelee kumpa heshima yake, lakini bado tu huko tunapokwenda mbele makubwa yatakuja. Si wameingia makundi, utashangaa hata nao wengine baada ya miaka baadaye wataweza kucheza robo finali. Na waombea hatua dua tu hawa waloingia shirikisho chini, Mungu awajalie tu.